Naomba nikuulize swali, umeshawahi kusikia neno linalosema au linaloitwa emotional intelligence? Umeshawahi kusikia neno kama hili? Na uhakika wengi hatujafundishwa vyuoni, hatujafundishwa shuleni, sekondari, primary, hatusikii hii maneno. Lakini kati ya soft skill ambayo personally nimekuwa active sana kuifundisha katika makampuni, katika mashirika, katika taasisi, katika NGO na hata taasisi za serikali, emotional intelligence, akili hisia. Tukitafsiri direct kwenye Kiswahili inaitwa akili hisia, emotional intelligence. Sasa kwa sababu hii imekuwa ni soft skills ambao wanafundishwa zaidi watu walio kwenye makazini, nimeona kwa kiasi kikubwa watu wengi wa kawaida wanakosa uhondo huu. Kwa nimeamua kukupa topic hii ili uweze kubadilisha maisha yako ukiamua kuielewa vizuri. Na ninatamani uelewe akili hisia. Ielewe akili hisia, elewa emotional intelligence. Elewa emotional intelligence au elewa akili hisia. Hii ni nadharia ambayo iliundwa na kugunduliwa na Dr. Daniel Goleman, ambayo huyu Daniel Goleman ni psychologist, ni mwanasaikolojia, lakini pia ni mwanasayansi wa tabia au behavioral scientist, mwanasayansi wa tabia, wa mambo yanayohusu tabia. Na Daniel Goleman amezungumza, unafahamu kuna kitu kinaitwa intelligence quotient, IQ, na kuna kitu kinaitwa social quotient, na kuna kitu kinaitwa adversity quotient, AQ, lakini pia kuna kitu kinaitwa EQ au emotional intelligence, emotional quotient, EI au EQ. So Daniel Goleman amezungumza vitu ambavyo vina uwezo wa kumsaidia mtu kuelewa hisia zake na kumanage hisia zake na kuweza kuboresha na kujenga mahusiano na watu wanaomzunguka kwa ule uelewa wake wa hisia zake na kuweza kuzimanage hisia hizo. Kwa leo nataka nikupe nguzo nne za emotional intelligence au nguzo nne za akili hisia. Nguzo nne za akili hisia. Na hii itanipeleka pia kuonyesha kitabu ambacho nimekiandika pia kuhusu namna ya kumanage stress, kwa sababu na unaweza kukipata kwenye maduka, kwingine kokote, kimeandikwa emotion, kimeandikwa namna ya kumanage hisia au stress management. Unaposhindwa kumanage stress, ina uwezo pia kuinterfere namna unavyoweza au kushindwa kumanage stress ni kukosa emotional intelligence au ni kuwa na upungufu wa emotional intelligence. Nguzo hizi nne, ya kwanza inaitwa self awareness. Self awareness ni uwezo wa wewe kujitambua, uwezo wa wewe kujifahamu, uwezo wa wewe kujitathmini, uwezo wa wewe kujielewa, kuelewa madhaifu yako na kuelewa unavyoviweza. To understand your weaknesses and to understand your strength. Sasa unapojielewa mwenyewe, maana yake una uwezo wa kuelewa hisia zako pia. Una uwezo wa kuelewa nyakati gani unakasirika, una uwezo wa kuelewa vitu gani vinakufanya ukasirike, una uwezo wa kuelewa unafanya nini au huwa unakuwaje kawaida ukipata hasira, unakuwaje wivu unavyokushika na nini vinasababisha wivu kwako. Kwa kule kuelewa kuna uwezo wa kukusaidia wewe kuelezea au kuexpress hisia zako. Hiyo inaitwa self awareness, kujielewa, kujitambua na kujifahamu vizuri. Kwa hatua ya kwanza ya akili hisia ni pale unapokuwa na uwezo wa kujifahamu wewe mwenyewe, wa kujitambua wewe mwenyewe. Tafuta kitabu changu cha kisaikolojia kinaitwa Jitambue Kisaikolojia, kitakusaidia sana. Nguzo ya pili au nguzo ya eneo la pili la akili hisia, emotional intelligence, ni self management. Self management, baada ya kuelewa hisia zako, baada ya kuzifahamu na kujifahamu wewe mwenyewe na kufahamu strengths zako na weakness zako, je, unaweza kuzimanage? Unaweza kuzimudu? Kwa mfano, umegundua kwamba wewe una hasira sana, unamudu vipi hasira zako? Umegundua kwamba wewe una wivu wa kupitiliza, unamudu vipi wivu wako? Umejigundua kwamba wewe unaongea sana, unawezaje kumanage kuongea kwako ili na wengine waweze kuongea? Umegundua kwamba wewe ni mbishi sana, unawezaje kumanage ubishi wako na watu wengine wakaweza kukuelewa? Hiyo inaitwa self management. Kwa hiyo ukisha kuwa self aware, you come to manage yourself, inaitwa self management. Na nguzo ya tatu ni social awareness. Baada ya kujielewa wewe na kuweza kujimudu wewe mwenyewe, self management, sasa unaelewa hisia za watu wengine, inaitwa social awareness. Je, mke wangu hapendi nini? Je, mume wangu hapendi ninavyoongea Kwa kiasi gani? Je, wale wanaonizunguka nini ambacho hawapendi kwangu? Je, huwa wanazungumza kuhusu nini? Je, huwa wanaumia kiasi gani nikifanya hivi? Hapo sasa umemove kutoka wewe kujielewa mwenyewe na kujimudu, unaanza kuelewa watu wanaokuzunguka. Na nguzo ya nne na ya mwisho inaitwa relationship management. Unatumia uwezo wa kujitambua wewe, self awareness, unatumia uwezo wa kujimudu mwenyewe, self management, unatumia uwezo wa kuwa aware na kufahamu hisia za watu wengine, social awareness, kuhakikisha unajenga mahusiano yako na uelewa wako na watu wengine, maelewano yako na watu wengine, upatano wako na watu wengine, upendano wako na watu wengine. Mwisho wa siku unakuwa a positive relationship being, yaani mtu ambaye anaweza kukaa na watu, mtu ambaye anapendwa na watu, mtu ambaye anavutia marafiki wengine, mtu ambaye hachokwi na watu wengine, mtu ambaye kila mmoja anatamani kuwa naye wakati wote. Kwa hiyo ukiwa una emotional intelligence ya juu, ukiwa una akili hisia ya juu, ultimately mwisho wa siku utakuwa mtu unayependwa, mtu watu wanatamani kukaa na wewe karibu, mtu watu wanakuongelea vizuri, mtu ambaye hufanyi watu wakajuta, mtu ambaye hutawanyi watu bali unawaleta watu pamoja wakati wowote. Kwa hiyo fahamu kabisa ile akili ya darasani ni ya kuzaliwa nayo, lakini akili hisia tunajifunza. It is not inborn, tuna learn, tunajifunza. Na naomba nikwambie, watu wenye EQ au emotional intelligence au akili hisia duniani, tafiti zinaonyesha ni watu waliofanikiwa sana, na mara nyingi wao huja kuwaajiri wale watu wenye akili za darasani pekee, kwa sababu hawa wanayemudu maisha na wana uwezo wa kwenda mbali zaidi kwa sababu wana akili hisia au wana emotional intelligence ya hali ya juu. Haya mambo yatakusaidia kuboost emotional intelligence yako, akili hisia yako, na utaweza kuwa mtu wa tofauti bila kujali kiwango chako cha elimu. Haya mambo yatakusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.